Badala ya kulalamika sana, wewe mzazi, jikague muda gani unatumia kwa watoto wako. Jiulize mwenyewe, kwa sababu kuna tofauti ya kulea na kufuga. Wewe nyumbani kwako unalea au unafuga? Kufuga ni kwa wanyama. Ukiwa na kuku wako unataka wanenepe, wakienda sokoni uuze bei nzuri. Wakati mwingine kwenye nchi za wenzetu huku wamegundua wanyama wakipigiwa mziki pia huwa ndo wanakula sana. Kwa hiyo wanawawekea mpaka na mziki, wawanekie ili wale sana, wanenepe, wauze. Wewe mzazi unatakiwa kulea, sio kufuga. Ikiwa nyumbani kwako unahakikisha watoto wanavaa nguo mpya, king'amuzi kikisha unalipa haraka, bando la internet lazima lipatikane kwa haraka, hii inaweza isiwe kulea ikawa ni kufuga, kwa sababu wala hutazami wanaangalia nini kwenye hicho king'amuzi unacholipia. Moja ya katuni zinazopendwa sana inaitwa Simpsons. Mtengenezaji wa katuni ile Matt Groening mwenyewe amejisifu kwamba yeye ni mtu asiyeamini Mungu na ni mtu anafata kitu anaitwa anarchist, wasioamini taratibu za sheria, kanuni na miongozo, na kwamba hayo anataka yaonekane kupitia kazi yake. Na wewe unalipa king'amuzi kile haraka watoto wasikose The Simpsons bila kujua nini kiko nyuma yake. Tujikague sana, tusije kuwa tunafuga tukadhani tunalea na kule kulea tunakutupa. Haya tukiyabeba yatatufaa sana, na twende na ujumbe huu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.